Watu wanasema kwa vile Jalang'o amekuwa akionekana na rais, ataingia Senate hapa Nairobi bila kupinga. Kuna ukweli na hiyo?
Nataka kuambia Jalang'o is a comedian. Jalang'o is a comedian. Comedian hawezangi kuongea chochote cha maana. Nenda uangalie Jalang'o, Eric Omondi, huyu mwingine anaitangwa Ndabuki, huyu mnamwitanga nini Church Live. Uangalie KJ. KJ si juzi aliita mkutano, mwisho alimaliza aje? Na vita. Si ni kweli? Kwa sababu is a comedian. Comedian anaweza ongea anything, hata kunyamba anaweza nyamba ndio watu wacheke. Kwa hivyo Jalang'o can say anything. But nikwambie kweli, Jalang'o sahii akisema asimame pale kwa Lang'ata hawezi, MCA hawezi shinda. Watu wameshamuelewa. Kama ni hapa Nairobi, ole wake. Ukimuona nenda mwambie tu asipoteze pesa, aweke pesa yake kwa account, itasaidia watoto in future. Sasa ni Mungu awabariki.
Haya, mwisho mheshimiwa.
Ulize. Eh.
Watu wanasema Farouk ameondoka kwa rais. Na huyu ndio alikuwa trusted person wa rais. Sijui hapo mambo itakuwaje?
According to me, Farouk was a goon. Na goon inakuanga ni machinery for hire. Ni wa kukomboa, ni kama hizi gari zimeandikwa ask for transport. Na sasa unajua hiyo ikuangi yako. Kwa hivyo kama ameingia, unajua kuna ofisi ambayo ya serikali ilikuwa Farouk wewe ndio anafanya. Kwa hivyo mimi according to me ni mtu wa kibarua tu. Sasa ile ambaye kuna kibarua labda ya mabaya ama vile ambayo atakayepanga huko, basi anaitwa. Sasa hiyo ndio hiyo tunasema kama labda kama ameondoka, si hakuna mahali ambayo alikuwa anakaa pale. Sema nikaa vile ambayo anaweza kuwa unanipatia kibarua mara mingi. Na leo unipatie kibarua. Sasa unajua hujanivuta kwa sababu hakuna mahali tulikuwa tumeandikana. Kwa hivyo wale ambao wanaona ni wale ambao walikuwa wanadhania kama yuko pale permanent. But according to me, a machinery for hire ni mtu ambaye anakuja leo, kesho anaenda kwa mwingine, kesho nyingine anaenda kwa mwingine. Leo anaweza kuwa anafanya kazi na Kaka Njei, kesho nyingine nifanye na Omondi, siku nyingine nifanye na Omera ingine, siku nyingine nifanye Mutisi. Na sasa huwezi kuniambia kama mimi nakuanga wa Kaka Njei. Kwa hayo tu machache, Mungu awape hekima na neema na baraka. Asanteni.